Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji Waislam, karibuni sana katika channel yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha sera ya Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam, kipindi ambacho kinakuelezea ahwal na hali mbalimbali na matukio aliyopitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa darsa zetu ambazo ulishafuatilia vipindi vilivyopita, toka nasabu yake na jina lake na baba yake na mama yake na kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malezi yake ya utoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiufupi upate kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upate kufahamu historia na sira ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darsa yetu iliyopita tuliishia katika kuchunga kwake mbuzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukaongelea hikma ya uchungaji mbuzi, ukiitaka utaipata katika darsa zetu zilizopita, na tukaongelea safari yake ya mwanzo na ami yake Abu Talib wakati wameelekea kule Sham, wakaonana na yule rahib Buhaira, yule Bahira rahib, mpaka akamwambia ami yake kwa mrudishe huyu, kwani Makureish na watu wanamtafuta kwa ajili ya kumuua, na walishajua ni nabii wa mwisho atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini safari yake ya pili iliyotokea kwenda Sham, na ardhi ya Sham ni kule mashariki ya kati, ambayo ikikusanya mabara mbalimbali, likiwepo katika miji ya Syria na ikiwepo Lebanon na wengine wakaingiza miji mingine, lakini kule Sham ndio ilikuwa safari mbalimbali zikitokea za hawa Makureish na nchi za Kiarabu kuelekea maeneo ya Sham, mashariki ya kati. Safari yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya pili baada ile ya utotoni ni safari aliyosafiri kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija. Kabla ya kumuoa Bibi Khadija na mama yetu Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanza kwake mahusiano yao mpaka akamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikaja posa kutoka kwa Bibi Khadija kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulianza katika safari ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Sham. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielekea Sham safari ya pili aliyekuwa ana miaka 25. Ana miaka 25 kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija. Bibi Khadija alikuwa anamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na alipata sifa zake za uaminifu na ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuja kuona mbele alipewa sifa mbili kubwa, al-sadiqul amin, mkweli muaminifu. Sifa hizi mbili tutakuja kuongelea alizipata wakati gani. Lakini hizi sifa za mkweli muaminifu na mtu ambaye mwenye busara, mwenye hikma na mtu mtaratibu na mpole, Bibi Khadija alizisikia mapema sana. Akawa yeye Bibi Khadija ni mtu ambaye mwenye kukodisha watu na wafanyabiashara wanaume kuwapeleka miji mbalimbali kufanya biashara, na anawarudisha kwa faida ya zile biashara zake ambazo amepata. Kwa hiyo ilikuwa Bibi Khadija ni mwanamke mwenye heshima na mwanamke ambaye hapendi kuonekana kila wakati kwa wanaume. Anatuma wanaume kwenda katika biashara mbalimbali, kisha wanarudi wale kurudisha marejesho ya faida ya biashara ile. Kwa hiyo katika wale ambao waliokuwa wameajiriwa katika miongoni walioajiriwa na Bibi Khadija, alichagua safari hii na mwaka huu ampeleke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25, akapata fursa na nafasi hii ya kuchukua amana ya Bibi Khadija na kijana akiitwa Maisara. Huyu Maisara ni kijana alikuwa mtanashati, ni kijana mwenye akili ambazo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala za biashara. Akaondoka suhba moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea Sham. Kufika katika ardhi ya Sham kule ndo akakutana na huyo Nastura katika wafalme wa kule Sham. Alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kabisa kuwa huyu ni nabii wa akhiru zaman na ni ndo nabii wa mwisho. Kwa hiyo biashara ile ilifanyika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata faida. Yule Maisara anaongelea kuwa Wallahi hakuna faida tulizopata katika miaka yote kama faida mimi nilivyotoka na Muhammad. Wakati ule hawajui kuwa ni mtume, wakati ule hawajui kuwa ni nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutoka katika safari ile tu ya Sham ya pili, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25, wamerudi na faida kubwa sana. Pale ndio akampa hadithi Bibi Khadija yaliyotokea njiani, akampa habari ya faida ya biashara ile. Pale Bibi Khadija aliingia furaha na akaingia mapenzi ya kusasa kutaka kusogea mbele kuweza kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wasahbihi wasallam. Na Bibi Khadija alishaolewa na mwanaume ambaye alikuwa ametangulia. Tutakuja kuongelea katika sira yetu ya pili vipi Bibi Khadija alikuwa sasa ni mwanamke mwenye kutangulia kumposa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku zote tunajua wanawake wanaposwa, wanawake wanaposwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ameposwa. Kwa hiyo ukisikia kuwa mwanaume ameposwa, wa kwanza ni Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alaihi. Kwa hiyo baada ya kurudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Maisara katika safari yao ya pili ya Sham, kwa miezi miwili tu, kwa miezi miwili tu inakuja posa kutoka kwa Bibi Khadija, anataka aolewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo alishaolewa Bibi Khadija na Abu Hala. Abu Hala ambaye alikuwa na mtoto anaitwa Hala na alizaa na huyo Abu Hala, na riwaya nyingine inasemekana mtoto alikuwa anaitwa Hind. Kwa hiyo huyo ni mtoto wa Bibi Khadija aliozaa na huyo bwana wakati wa kabla Uislamu wa ujahilia, na yule mume wake Bibi Khadija alifariki. Baada ya kufariki mume wake Bibi Khadija wa kwanza, hakutaka kuolewa tena, na alikuwa analetewa posa kila wakati. Na unajua mwanamke akiwa mzuri na mwanamke na uzuri wake akawa na mali nyingi, vipi wanaume wanamzunguka katika nyumba kutaka kumpelekea posa? Lakini Bibi Khadija hakuwa na tamaa, hakuwa na malengo mbali ya hayo ila kufanya subra. Allah akamwandalia wanaume bora katika ulimwengu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kuolewa kwake Bibi Khadija ni hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25. Ana miaka 25 mpaka akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi sina chochote, sina mahari, sina nini. Bibi Khadija akafanya mbinu ya kutoa dhahabu zake kuzipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili azirudishe kwa wale mawalii wake, kwa Bibi Khadija, awe kama anakuja sasa kuleta mahari na kutoa posa kwa Bibi Khadija. Hiyo ni mbinu iliyofanywa na Bibi Khadija kwa ajili apate kufuzu kwa mwanaume bora kabisa, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha katika macho yake kuwa sasa unaingia katika mikono ya nabii na kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika umri wa miaka 25 Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuoa Bibi Khadija, na ndoa iliyofungwa katika mbingu ya saba na wakihudhuria malaika na kushuhudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndoa iliyokuwa yenye baraka, ndoa iliyokuja kutoa vizazi vyema ambavyo havitosaulika mpaka kesho akhira. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi iwe ni tiba ya mioyo yetu, iwe ni tiba ya maradhi yetu, iwe ni tiba ya ujahili tuliokuwa nao kwa kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kufahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atupe taufik ya kumjua hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah mbele tutaendelea na darsa tuone vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuishi katika mazingira ya Makureish, mazingira ya wakati wa ujahil, mpaka anakuja kuleta nuru katika Uislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillah rabbil alamin.